Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenisikiliza, unayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna sababu ya pili ambayo kwamba lau utashikamana nayo basi itakuwa ni sababu ya wewe kutolewa motoni. Ni gani? Almuhafadhatu ala arba'in rakaati qabla dhuhri wa arba'un ba'dahu. Kuna hizi sunna mara nyingi watu wanasahau ama wanaghafilika nazo au hawana habari nazo. Ni sunna gani? Ni raka nne, ni raka nne kabla ya swala ya dhuhuri. Kumeadhiniwa swala dhuhuri, ukawahi msikitini ukaswali raka nne za sunna, na baada ya swala ya dhuhuri ukaswali raka nne za sunna, basi hizi raka ni sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kukutoa motoni na kukutia peponi. Angalia raka nne, kwani zina dakika ngapi? Ni raka nne, kwani zitakuchukulia siku ngapi? Yani utapata ni amali nyepesi ambayo kwamba itakufanyia makubwa mbele ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na Mola kuzidi kukupenda, kwa sababu hakuna amali inayopendekeza kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kama amali ya nawafil, kama amali ya mandub, kama amali ya sunna. Kwa hivyo tuhimizane pia hizi raka nne kabla dhuhuri na raka nne baada ya dhuhuri tuzisimamishe, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atutoe motoni na tuingize katika pepo yake ama radhi zake. Wabillahi tawfiq.